Na mtazamaji, karibu tena, na sasa ni wakati wa jicho letu mikoani. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Ramo Makani amesitisha operation toa ng'ombe ndani ya hifadhi ya misitu kwa sasa hadi hapo serikali itakapotoa agizo la ni nini cha kufanya, akiwataka wafugaji kutokuingiza tena mifugo mingine ndani ya hifadhi. Hatua hiyo imekuja baada ya wafugaji wa kanda ya Ziwa kulalamika kukosa maeneo ya kufuga hasa kipindi hiki cha kilimo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Salma Mrisho.
Wakizungumza katika mkutano na wakazi wa Ngara ambao wengi wao wanajihusisha na ufugaji katika pori la Kimisi, Kigosi na Muyowosi, wamesema kuwa wamekuwa wakinyanyaswa na askari wa hifadhi kwa kuwachukulia mifugo hata kama haijaingia hifadhini.
Sijawahi kuona mifugo inafungwa ndani miaka yote, lakini mifugo yote inawekwa ndani wiki 2, wiki 3, wao wenyewe wanachinja, wanakula, nyingine wanapiga risasi, nyingine zikifa wanauza.
Tukishaondoa hiyo ngao ya matishotisho kwamba usipolipa hela ng'ombe tutawasizi au tutakuweka silaha kwamba wewe unaua wanyama, kwa sababu kuna kitu kimoja, wakiona kwamba wewe unaweza kupiga simu sehemu fulani, wanasema huyu ana silaha ndio anaua wanyama wetu.
Baadhi ya watumishi wa maliasili wamedaiwa kutotenda haki katika utekelezaji wa sheria.
Katika vurugu zote zilizokuwa zinaendelea, tunalalamika wao, ripoti yao wizarani walikuwa wanasema hamna ng'ombe katika hifadhi, bali wanatoka vijijini wanaingia kuchunga, ndio huwa tunagombana nao pale mipakani.
Wako watu kwenye mapori utafikia hawajawahi kufuga kwenye nyumba zao. Wako watu wakatili wanaoweza kuua watu wenzao kwa sababu tu wamewaomba pesa hawajawapatia. Wako watu wa namna hiyo. Tumaini walilonalo ni wewe Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kuwaondolea kero yao watu hao.
Mdhamini wa chama cha wafugaji Venus Kabwebwe ametoa mapendekezo katika taarifa walioiandaa.
Tukiamini kuwa hautakiangusha, tukipendekeza yafuatayo. Moja, kusitisha operation toa ng'ombe inayoendelea katika pori la akiba Kigosi Muyowosi. Pili, kusitisha operesheni toa ng'ombe inayotarajiwa kuanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2016, tangazo la mkuu wa mkoa wa Kagera katika pori la Biharamulo Game Reserve Burigi na Kimisi, ambaye huyo pia ndiye alikuwa ametupa ahueni.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Ramo Makani anaamua kusitisha operation zote katika hifadhi za misitu.
Nataka nitamke mpaka hapo tutakapoagiza vinginevyo, operation hii isimame. Hali ilivyo sasa huko kwenye maeneo yanayohusika ibaki hivyo katika kipindi hiki cha kusitisha hatua za serikali. Msianze tena sasa kupeleka ng'ombe wengine wapya. Mimi nasema tu kama wapo sawa, lakini nasema mseme pale sasa ndio mwanya sasa mwanze kurundika ng'ombe wengine. Hapana.
Naye Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba amesema serikali ya awamu ya tano ina lengo la kuhakikisha wananchi wanasikilizwa na wanapata haki zao.
Wahifadhi waache kutumia fursa waliopewa. Viapo vyetu vinatuzuia kutumia cheo kwa manufaa binafsi. Waache kutumia nafasi walizopewa kama mtego wa kutafutia fedha za sikukuu. Na wakati mwingine wanashawishi sana operation za aina hii ili biashara iweze kufanyika. Mheshimiwa Rais katika maelezo yake alishasema anakerwa na matatizo haya yanayojitokeza.
Hata hivyo, wafugaji wameomba serikali watenge baadhi ya mapori na kuwapatia kwa ajili ya shughuli zao za ufugaji, kwani kwa sasa wana changamoto ya uhaba wa maeneo. Kutoka Ngara mkoani Kagera, Salma Mrisho, Star TV.